Hali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia afya njema. Nilikuwa namsikia kaka yangu hapa anapiga mawe kama kawaida.
Ahmed Ally ameandika, yeye sasa ni mtu wa Simba. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na andiko lake linamgusa moja kwa moja Steven Desse Mukwala. Ni striker mzuri, lakini wampe muda na mpe nguvu ninyi mashabiki ili aweze kufanya kazi nzuri. Nini ambacho unakipata kwenye andiko ili aweze kufanya vizuri?
Kwanza ili mimi nataka nilizungumzie hili. Ni usi uongozi wa klabu ya Simba na wanachama na mashabiki na wapenzi wa Simba. Leo kuna jambo hili linatengenezwa, sisi tunalipokea.
Jambo lipi?
Yaani jambo linatengenezwa nje ya Simba, alafu sisi watu wa Simba tunakuja kulipokea, tunalibeba. Mukwala ana miezi ana muda gani Tanzania?
Hizo zikawa ni
Acha kwenda South Africa mpaka akanyage ardhi ya Tanzania.
Mukwala hajaenda South Africa, ameenda Misri
Aziz Ki kachukua mwaka mzima kuingia kwenye performance nzuri. Aziz Ki kachukua
mwaka mzima.
mwaka mzima. Uliona maandiko mahali popote kama amefeli?
Sikuona.
Kwa nini leo huyu mtu ana siku 8 Tanzania tunaanza kumhukumu? Hajui chakula cha Tanzania, hali ya hewa ya Tanzania haijakaa vizuri, mazingira ya Tanzania hayajui. Kwa nini tunamhukumu?
Sasa wanaomhukumu ni akina nani? Mashabiki, waandishi au andiko la serikali?
Waandishi habari ndio watengeneze mambo haya, ndio wanakuja hapa. Lakini wengi kama kaka yangu alivyosema hapa Mtitu kwamba mambo yanatengenezwa nje ya Simba Sports Club, sisi tunakuja kuyapokea. Leo hii kila siku wanachinjwa ng'ombe, watu wanakula supu. Tena hii niwaambie viongozi wa klabu ya Simba, haki ya Mungu tunazungumza kabisa bila uoga wote. Kama wanaleta kufunga tai, kuleta uzungu kwa ofisini, kujifanya wao ndio wanaongoza Real Madrid, wanaongoza Barcelona, wanaongoza Chelsea, wanaongoza Liverpool, mwaka huu tunakwenda kufeli tena.
Kama watanyonga tai
Kama wameamua kufunga tai kukijiona wao ni maofisa, wao wana hela, mwaka huu tunakwenda kufeli na tuna timu nzuri. Timu za Tanzania ni Waswahili. Timu za Tanzania ni Waswahili.
ni Waswahili.
Kama wamekuwa wao hawaleti uzungu kwenye timu zao, wanataka kuleta uzungu, unatoboaje? Leo wachezaji wa Simba tulivyowachukua walivyotoka pre-season kuja hapa, wamecheza mechi ya tarehe 3, performance walioonyesha ni tofauti. Kadri siku inavyozidi kwenda wachezaji wanazidi kuporomoka kiwango chao. Viongozi kama wanafunga tai, shauri yao.
Kwa hiyo viwango vimeanza kushuka.
Kwa makusudi vinafanywa. Brother, hizi ng'ombe watu wanakula supu hii, supu sio supu ya kawaida. Au ng'ombe hawachinji kwa sababu tu majina, zile supu zinatengenezwa sio za kawaida brother.
Kumbe zile supu sio za kawaida. Kwa pale
Hivi wana Yanga wanaweza kuchinja ng'ombe za sasa wakatosha timu Tanzania nzima?
haitoshi.
Kwa nini hao jifikirie? Viongozi wa Simba watakuwa waamke watoke usingizini. Hao ng'ombe wanachinjwa sio kwa sababu ya supu, kwa kufurahisha wana Yanga, wana mambo yao.
Kwa hiyo hayo mambo yao umeyabaini.
Umeelewa? Ndio nasema wafungue tai shingoni, wakae katika Kiswahili wavae kaniki. Kama hawezi kulifanya hilo, tunakwenda kufeli.
Ni bora na nyie mwanzishe supu sasa.
Hiyo ni kazi yao sasa. Tumewapa wao viongozi madaraka. Kama wanataka kuiongoza kama Barcelona, aya wakae nayo timu yao Barcelona. Lakini kama wanakwenda kweli kufanya, bana mwambie ndugu yako mwenye ambaye anaongoza kamati ya mashindano na jumla yote hiyo, ile mzee lake itakwenda kupotea bure. Hiyo bilioni 7 itakwenda kupotea blaza. Watu wa Swahili watu wanakaa chini. Au ng'ombe wanaochinjwa si supu ya kawaida blaza. Sikize, sisi tuko barabarani tunayaona haya. Simba walete uzungu, walete uzungu wao tu walete.
Mimi naiona ni supu ya kawaida na watu wanakula nyama pamoja na chapati.
Ni sawa. Ni sawa, twendeni. Twendeni kwenye supu tukale, haina shida.
Sasa vipi Simba wakianzisha ya kwao mtakwenda kunywa?
Siku zote mtoto ili kuonekana unamlea vizuri, sio kumpeleka shule nzuri, sio kumpeleka kumnunulia gari, sawa, sio kumlaza kwenye IC, sio kuna mambo ya kufanya mtoto wako aonekane kuwa bora. Kuna vitu vya kufanya kama baba. Si unaelewa? Ili aonekane mwanangu ni bora, kuna vitu vya kufanya.
Ambavyo ni nini? Shule alipo sio
Wewe utajua, wewe utafikia kwenye lika langu utajua kwamba mwanao aonekane kuwa bora ni kitu gani baba utakuwa ufanye.
ndio tusaidie hizo kodi.
Hizo kodi Simba wanazo wanafanya makusudi. Ubaya uondoki kwa wema. Ubaya unaondoka kwa ubaya.
Ubwela. Ubaya ubwela.
Ubaya uondoki kwa wema.
Si ndio ubaya ubwela?
Ubaya hasa mimi natoka Usukumani, mimi sijui hicho kizungu chenu cha sasa hivi. Ubaya ubwela acha uende, lakini ubaya uondoke kwa wema. Ubaya uondoke kwa ubaya tu.
Ndio huo ubaya ubwela sasa.
Hakuna shetani akizeeka afa anageuka anakuwa malaika, hayupo.
Kwa hiyo
Shetani anazeeka na shetani wake. Simba wafungue tai shingoni, waache mambo ya kizungu. Waache mambo, watoke Masaki, waache mambo ya kizungu. Inawezekana warudi Msimbazi, wafungue ofisi zetu pale tufanye kazi.
Mzee Masatu, kwa hiyo mkizubaa yule Ahoua anaweza akajiua mwenyewe.
Sio yeye. Si watu wanamkalia kooni. Brother, hakuna wachezaji bora wamesajiliwa Simba kama mwaka huu. Wamesajiliwa wachezaji bora kabisa. Lakini sisi wenyewe sasa tutashindwa kuonyesha kwamba wale ni bora. Na uwezo upo brother, wewe kama tajiri ukilogwa kwa kuku umetaka mwenyewe.
Tajiri anaogopa ngamia.
Bas. Inawezekana usimloge, ile hela peke yake kwake ni kinga. Unanielewa? Lakini tunataka kueleza kwamba ni wasihi sana viongozi wa klabu ya Simba ili hawatakiwi kulifanyia mchezo hata kidogo. Mambo yote wafanye, lakini lazima turudi kwenye mambo ya Kiswahili. Timu ndio tukutana nazo zote 16 wote ni Waswahili. Na mambo ya kizungu ya kufunga tai shingoni na kuleta kuja mpirani tutazalilika sana. Huo ni ukweli ulivyo. MT. Lakini mimi leo na mambo matatu.
Moja.
La kwanza kabisa niombe TFF. Ni si na sisi kama mashabiki wa TFF, na hicho ndio chombo chetu kinachosimamia ligi yetu Tanzania kwa ajili ya kulinda ubora wa wachezaji wetu, kwa ajili ya kulinda ligi yetu, kwa ajili ya kuipa thamani sawa ligi yetu Tanzania. Mimi ni washauri tu wajaribu kufanya jambo moja, walete utaratibu.
Kwa nini tena mzee Masatu?
Kama madaktari hawana, lakini wao ni taasisi kubwa sana TFF, na najua wengi ni wasomi na ueledi. Sijajua kama tuna madaktari ama kama madaktari hawana waombe kafu au waombe FIFA, kwamba tunacheza dakika 45 za mwanzo, dakika 50 wasimamishe, alafu tupime wachezaji wetu. Tunataka kulinda ubora wa wachezaji wetu.
Mpime nini mzee Masatu?
Tupime, yani tuwapime wachezaji wetu. Je, energy wanaoitumia na nguvu wanaoitumia ni ya kwao wenyewe, mazoezi yao wanayopata katika viwanja vya mazoezi, au kuna vitu vingine wanatumia? Kwa sababu tunajaribu kuangalia katika mashaka makubwa, mtu ana umri mkubwa, lakini jinsi anavyoweza kukimbia uwanjani na kuweza kumaintain dakika 90 kama mtu ana miaka 13 au 15.
Kwa nini
Sasa mimi ili nataka tujaribu kubalance, yani TFF inachowaomba kulinda vizazi, kulinda wachezaji wetu na kuilinda ligi yetu, kuonyesha ni kweli ni mazoezi ya uwanjani tunayoyatumia katika dakika 90 au siku zote tuishi nayo.
sasa hawa wazee ambao mmekutana nao wanakimbia mithili ya watu wengine wanaweza
Na, no, mimi Jafet hujanielewa. Naishauri TFF. Sijaituhumu timu yoyote, naishauri TFF iandae madaktari wao, au kama haina iombe kafu ama iombe FIFA, kwamba kutaka kuonyesha kweli haya mazoezi na performance ya wachezaji wetu wa ligi yetu ya Tanzania, je, ni energy wanaoipata kutoka katika viwanja vyetu vya mazoezi ya kawaida, jimu, mazoezi ya uwanjani na kadhalika, kwa ajili ya walimu tulioajiri kwa ajili ya kutoa mazoezi ya viungo, ndio energy wanaoipata?
Ushauri wako unatokana na kuwa umetazama hilo jambo ndo maana unapeleka kwa mamlaka husika, au umesikia hilo jambo?
Ano, najaribu kuangalia kwa sababu sisi tunataka kuwa bora kwenye ligi yetu, tunataka kuwa bora. Sasa hivi tuko watano, ili tuweze kuisogeza kama inavyoonekana, kwa sababu performance tumeiona ya Azam, tumeona performance ya Yanga, tumeona performance ya Simba, tumeona performance ya nani? Ya Coastal Union.
Coastal Union.
Inaridhisha, iko kwenye kiwango kizuri. Lakini kutaka kulinda sasa kwamba kiwango hiki kinachoonyeshwa ni uhalisia mazoezi yao wanaowapata kwenye viwanja vyao na walimu wao wa mazoezi wa viungo. Yaani mimi mashaka yangu mimi pale pale. Kama tumefikia kuona kiwango cha namna hiyo, je, tuko sahihi? Sasa TFF hili inatakiwa sasa ilichukue ili ituthibitishie kwamba kiwango hiki walimu tuliowaleta wako sahihi kwa ajili ya mazoezi wanayofanya.
Kwani mechi ambayo wewe umecheza na Young Africans kisha ukacheza na Coastal Union, Young Africans kacheza na wewe kisha kacheza na Azam, nini ambacho kimekupa wasiwasi?
Sasa wewe Jafet, wewe unakosea swali langu. Mimi na shauri tunataka kuingia kwenye ubora, yani ubora wa ligi yetu, si ndio? Tuhame huko tuliko, tuwe tunahama kwa stage iliyo sahihi. Au kwenye mpira si hapo? Mbona Waingereza wanafanya, wa Hispania wanafanya, sawa? Wajerumani wanafanya, Wafaransa wanafanya, wa South Africa wanafanya. Unanielewa? Hiyo ni kulinda vipaji vyetu na wachezaji wetu kwenda kuona kwamba je, tuko sahihi?
Kwa nini hapa liwepo?
Na sisi hapa kama umeamua kuleta VAR ni katika kusonga mbele, si ndio? Na hili lifanyike ni la kimpira, la kitaalamu tu.
Lakini sikuwahi kukusikia ukiwa na hoja hii kipindi kilichopita. Nini hasa kimekupa wasiwasi na mashaka?
Sio wasiwasi. Nimejaribu kuangalia uona hizi ubora wa mechi zilizochezwa. Tumecheza kwa kiwango kizuri na kiwango kikubwa kabisa. Lakini sasa kutaka kudhibitisha hilo, unanielewa? Na hilo tuende nalo. Watu wamekwenda kuwachukua kina Pogba, wamekuja kutwa na matatizo, si ndio? Ya kuongeza wamekunywa madawa ya kuongeza kusisimka nini?
Misuli.
Misuli. Kwa hiyo sisi hatutaki diji tukute hilo. Hili jambo tujaribu kuliweka sawa tu, TFF hilo tusaidie. TFF ndio chombo sahihi kinachosimamia mpira wetu nchini.
Christian Lionel Ateba Mbida, jina ambalo hivi sasa linazungumzwa na nasubiriwa swala la muda tu aweze kutambulishwa akiwa na uzi wa Simba Sports, aidha achague rangi nyekundu ama nyeupe. Striker ana bao moja lakini ameshiriki kwenye asisti 8. Inasemekana Simba Sports tayari wameinasa kandarasi yake, saini yake. Tarehe 13 alimwaga wino na anasubiri tu muda wa kutambulishwa. Vipi wana Simba?
Mimi nashukuru sana kuniuliza swali hilo ni zuri. Nafikiri kakaangu hapa kajaribu kulipapasa kuligusia. Nishukuru tu kwamba klabu ya Simba imekuwa kubwa ndani ya Tanzania na bara la Afrika na duniani kwa ujumla, ndio timu inayozungumzwa sana na kusema sana. Lakini kibaya zaidi, mtoto kaogopa tu kukwambia, lakini kibaya zaidi, nyinyi waandishi wa habari mnaishi kwa kalamu zenu. Leo Simba kamlete Mbappe amlete Tanzania, ataonekana sio mchezaji bora.
Kwa nini?
Ndio mlivyotengenezwa kuhakikisha kwamba mnaandika kuharibu sifa za wachezaji, kuharibu profile za wachezaji, kuharibu yani chochote kilichofanywa na Simba kisionekana kama ni bora.
Lakini ameshuka.
Leo Simba wameongeza, ni wao wameangalia kwamba upande wao hawajatimia eneo fulani, wameamua kwenda kuongeza. Hata wangeleta 10, 15, wangewaleta striker 30, wakaleta striker 40. Hiyo ni kazi ya Simba Sports, ndio imeangalia ripoti yake kutoka kwa mwalimu. Lakini waandishi wa habari wote Tanzania nzima, jambo hili limeonekana kwenu kama kuwakera, na sasa hivi mnaandika mchezaji wao hawezi kucheza mpira, ni kiwete, mchezaji wao hawezi. Sasa huko alikotoka, kama ni kazi yake kucheza mpira, sisi tumemchukua. Lakini Jafet, katika mpira kuna mambo mengi sana. Mchezaji unaweza kumhukumu kwenye timu anayocheza, huenda asipewe nafasi yake anayocheza, akapewa nafasi ambayo sio ya kwake. Huenda mfumo wa timu hilo ukafanyaje, ukamshinda, akaenda timu nyingine, akaenda ndio wachezaji wanazunguka dunia nzima kwa staili ya namna hiyo. Lakini leo nyinyi kutwa nzima Simba kuiandika vibaya, na hili mmekaa waandishi wote wa habari mnaposho mnapewa. Tena juzi mtaka kuvunja kioo cha GSM uwanjani, mnagombea pesa, mnapewa dirishani. Tumeona ile waandishi wa habari mmejaa hivi kwenye ile gari.
Mbona kama nilizungumza lakini mimi alinifikii.
Inawezekana umejitengeneza kukaa kwenye haki. Kama umekaa kwenye haki, basi hilo aliwezi kukukuta. Lakini sasa hivi kampeni, jana Azam amekuja hapa, Dodi hapa. Dodi amekuja jana na kipindi chake cha Nongwa. Sawa? Fitina majungu. Anakuja na hoja ya Simba na Yanga. Kasahau kama yeye kacheza finali, anazungumzia habari ya nusu finali. Ameshindwa kuja na hoja ya finali, akafunga goli 4. Kwa sababu Yanga na Azam wameungana kuhakikisha wanatengeneza kuiua brand ya Simba, anakuja na hoja hiyo. Mimi nikakataa.
Kwa nini mpo kwenye mtazamo huo?
Soko hivi hamna hoja yoyote katika timu ziko 16, lakini kila mtu anayeamka lazima amke na Simba. Imesajili vibaya wachezaji wake, watoto wadogo, wale watoto wale hawana muunganiko, wachezaji hawafai, wachezaji hawana kiwango.
Digala Shafi Dauda,
Sasa Shafi ndo kabisa.
Digala Shafi Dauda nilimsikiliza na akadai kuwa Simba Sports wanatumia mfumo wa miaka 20 iliyopita kusajili kwa modern football ya kisasa.
Shafi ni wakala.
Wa nini?
Wachezaji, ana wachezaji wake. Ili ionekane Simba vizuri, iende kadiri na Shafi.
Kwamba ichukue wachezaji.
Yaani dunia nzima Shafi ni wakala bora kuliko mawakala wengine. Ukidili nje ya Shafi, wewe unafanya mambo ya kizamani, yeye ni mtu wa kisasa zaidi. Wewe kuingia kilini hiyo.
Akumbe mkichukua watu wake
Ila tukichukua wachezaji wake sisi tunakwenda kisasa zaidi. Ila tu kwa sababu Simba haifanyi biashara na Shafi, tayari Simba imekuwa mbovu, inafanya mambo ya kizamani. Hivi Shafi ana miaka mingapi na Simba ina miaka mingapi?
Simba ina miaka mingi zaidi kuliko sijui na miaka mingi.
Shafi ana miaka mingapi? Huko nyuma Simba ilishije? 74 alikuwepo yule. Simba inafanya vizuri. Yeye 74 alikuwepo Shafi. Haya ni mipango ambayo mnatengeneza nyinyi. Kuna mawakala dunia chungu nzima, lakini Simba tu kwa sababu ifanye biashara na Shafi, Simba ni mbaya. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo hili ni swala la kibiashara.
Hili swala la kibiashara.
Okay.
Na sasa hivi Simba inachukiwa sana kwa sababu imetengeneza utaratibu, habari yako ukiitaka lazima uinunue. Lazima uingie kwenye page yake kwenye Instagram ama kwenye app ya Simba ndio upate habari. Link hii jambo hilo waandishi wa habari inaonekana kuwakera sana. Kwa nini wakitaka habari ya Simba mpaka waingize bando? Hiyo
Akumbe hilo bando na yenyewe imekuwa changamoto.
imekuwa changamoto, imekuwa shida. Kwa hii tujaribu kujiuliza, hao waandishi wa habari wanasababisha kuichukia Simba ni kitu gani? Ni kitu gani? Zamani Simba ilikuwa inawaita waandishi wa habari kwa hela iwape habari ili waweze kuitangaza. Sasa hivi Simba inahitaji mwandishi wa habari atoe hela ndio apate habari za Simba. Hiyo ndio tofauti.
Kumbe na wenyewe mwanzo walikuwa kwenye mfumo ambao sasa hivi unaukataa kutoka Young Africans.
Wakufanyaje? Zamani Simba si ilikuwa ina Instagram. Simba ilikuwa ina app yake. Simba katika upande wa habari ilikuwa haijajitosheleza. Sasa hii ni biashara. Leo Shafi ukimpa taarifa au mtu yeyote mwandishi ukimpa taarifa akitaka aingie si lazima awe na bando. Atafuta followers wale wangapi wamekwenda kumwangalia, si ndio? Hiyo ndio tatizo lilokuwepo, na ndio wameamua kuiandika Simba vibaya. Ukiangalia sasa hivi, ukiangalia Klaus Simba wanasema vibaya, ukiangalia Clown Simba wanasema vibaya, ukiangalia Azam Simba wanasema vibaya, ukiangalia Wasafi Simba wanasema, yani kila mwandishi yote wa barabara Simba ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sasa sisi tutafanyaje? Sisi tumekubaliana na hiyo hali, hatuna shida, tutabaki na timu yetu mbaya, lakini Simba iko sawa sawa, Simba iko vizuri.
MZEE Masatu yeye anaona supu sio ya kawaida na anawahimiza viongozi wake wazivue tai, ikiwezekana warudi Msimbazi waweke mambo yao sawa ili kuhakikisha msimu wa 24-25 unakuwa ni msimu super, msimu bomba kwa upande wa wanasimba. Kama watazembea basi wataendelea kufanya vibaya licha ya kuwa wana klabu nzuri ya Simba Sports. Niambie mzee wangu.
Ndio nimalizie, mbona nataka kunikata? Kwa sababu gani?
Kuna watu pia wanatusubiri.
Kwa sababu gani? Sawa, kuna vita kubwa ipo. Kwa sababu angalia wenzetu wako wanajiweka hadharani, tumeona kwenye tamasha lao wanajinasifu, wamempa makamu wa rais kadi mwanachama wa Yanga hadharani, watu wa Yanga walioko serikali hawajifichi. Hao wakwetu walioko Simba walioko ndani ya serikalini, mbona wajitokezi? Kama kumbe kumeonekana hakuna shida yoyote, mtu anaweza akajitokeza tu. Mbona jitokeza Zungu peke yake tu?
Mbona wapo?
Wengine wako wapi?
Wakina Hamisi Kigwangalla wapo.
Wako wapi wengine wajitokeza hadharani? Kama wengine unapewa na jezi unashangilia, unaweza kufanya jambo lolote, unaonyesha kwamba angalia makamu wa rais anauliza kabisa, watatuweza kweli? Hivi sisi tukae tufanye tufunge tai? Makamu wa rais anasema watatuweza kweli? Anasema hatuwezi. Sasa yaani tukae tunafunga tai shingoni kweli? Tunaweza mambo hayo? Hii vita iliyoko hapa ni kubwa. Viongozi wa Simba watakuwa wapambane.
Kwa hiyo
Wafanye, waache kazi, wafanye kazi.
unaona
Hili jambo limejianika, yani Simba kujianika, yani mambo ya Simba kutaka wafanye mambo yao. Wakiangalia ile tarehe 4 tu ile tamasha lile, linawapa mwangazo wa kuweza kufanya nini wafanye viongozi wa Simba. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, waache uzungu,
waingie kazini.
waingie kazini. Zaidi hapo tutakimbiana.
Tuweke nukta kwa hapo. MZEE Masatu ndivyo anavyotamatisha. Viongozi kama wamelisikia basi wafanye hima faima, watoe tai shingoni, Msimbazi ipo, waweke mambo yao sawa. Asalamu alaikum, ni stesheni hapa.